Take one and action.
Maisha yako yanafanana na kipaji chako, Gabo? Ukiangalia maisha yako.
Hapana, tofauti kabisa. Yaani mimi kama ningekuwa nchi nyingine, mimi ningekuwa mtu mkubwa. Zamaradi mimi na vitu vingi, Zamaradi mimi. Unajua mimi wewe nakupenda, yani nakupenda hivyo na nishawahi kukuambia. Ulikuwa na wema, si unakumbuka sijui ulikuwa na wema. Nikakwambia zama mimi nakupenda yani hivyo yani. Yani kama unajipachika udada, yani mimi najipachika udada kabisa. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo ukiangalia ile uwezo wangu mimi alafu vile ninavyoishi yani da unaweza kunionea imani. Sasa mimi nakutana na Wakongo, nakutana na Senegal kwa sababu sasa hivi na kipindi fulani kinaitwa Bondeni.
Bondeni.
Sasa ile Bondeni nakwenda nchi nyingi nyingi hapo. Mfano Jumatatu kama Mungu akipenda naenda Botswana. Kwa hiyo watu wanakuona yeye kama mtu hivyo, afu kumbe maandazi tu, hamna chochote, hamna azia.
Unajisikia vibaya kwenye nini ambacho unahisi kwa level yako ungekuwa nacho lakini hauishi maisha hayo? Nini ambacho unajisikia nacho vibaya kwamba huna hiki, huna hiki, huna hiki, lakini ulitakiwa sasa hivi uwe na hiki, uwe na hiki, uwe na hiki kutokana na kipaji chako?
Da. Swali la kisomi hilo, swali kubwa hilo zama. Kitu kikubwa kabisa kwamba kampuni yangu ya Sarafu Media nilitamani kwamba iwe iko tayari strong, yani iko kampuni fulani hivi mtu akija anaogopa. Lakini ipo kampuni jina, yani mtu uogope, una gani unaweza ukaja kuona huyu naye anaanza. Hicho cha kwanza. Cha pili, mimi nimejenga yani nje ya sanaa.
Kabla hujaingia kwenye sanaa.
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba sanaa ndio imekupa nyumba.
Nyumba yangu ile nimejenga, nyumba yangu mashallah nzuri kubwa na nini na nini. Lakini so yani nilitamani vile unaona kama Diamond vile nyumba saizi naona ana enjoy. Hata akilala kwenye tiles huyo jamaa ana enjoy kwa sababu ni hela yake ya nini. Ufahamu? Kwa hiyo mimi hata pale kwangu nikilala yani bado. Ndio maana nikapangisha kule nikaja kukaa Kinondoni.
Lakini afadhali at least una nyumba, kwa sababu nikiangalia wasanii wengi wa filamu wengi wengi sana hawajafanikiwa kuwa na nyumba, pamoja na hela ambazo wanakuwa wanalipwa, japo si nyingi kihivyo, lakini hivyo hivyo, lakini sijaona. Kwa hiyo kama una nyumba afadhali, japo labda ndio hivyo hujaipata kupitia filamu.
Yaani ningepitia filamu ningekuwa na enjoy sana. Sana tena.
Kipato chako kinakuwaje kupitia filamu? Mimi nikimtaka Gabo kwenye filamu, chini ya shilingi ngapi simchukui Gabo?
Sasa hizi tunavyoongelea hapa ni wewe kama una milioni 8 inabidi ushukuru.
Kwa hiyo sio chini ya milioni 8.
Yaani inabidi ushukuru Mungu tu. Ndio hapo anapoonekana huyu jamaa analinga. Milioni 8 si tukauza shilingi ngapi? Kumbe mimi unajua muda mwingine Zamaradi kuna vitu hivi viwili watu wanashindwa kufahamu. Mimi sikusaidii wewe, wewe haunisaidii mimi, lakini mimi na wewe tunasaidiana kumsaidia muhindi. Umeona kitu kilivyokuwa kibovu hicho. Ilibidi mimi bora nikusaidie wewe tu upate producer, mimi nisipate. Ili kesho na kesho kutwa nikikomba 50,000 unipe, hata ukinisema ushanipa. Lakini mimi wewe sikusaidii, wewe producer hupati, mimi sipate, napata muhindi. Sasa unanisema mimi nini sasa? Usimseme muhindi bosi wako. Muhindi sio mnunuzi, mlanguzi. Ukipeleka hakupi cash. Yeye atakupa baada ya kuuza kazi yako, amekulangua. Hauoni hilo tatizo. Nikikwambia milioni 8 namaanisha hakuna kesho bila leo. Ufikirie ili wewe ukabadilishe kule. Mimi na wewe tupate.
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana.
Unaweza kuona mbona nyingi? Mimi nitauza shilingi ngapi? Utauza shilingi ngapi wewe ulifikiria kumuuzia 8? Fikiria kitu kingine utauza wapi?
Sio utauza shilingi ngapi?
Yeah. Sasa akili hiyo tu hatuna, si kama tumelogwa ndugu yangu. Na watafurahi muda sio mrefu. Mwenyezi Mungu bariki maneno haya.
Wewe unasambaza mwenyewe au bado uko chini ya Steps?
Mimi sisambazi mwenyewe, lakini kazi yangu ya kwanza ni Kona. Kazi moja inaitwa Kona. Nilivyoiuza uza mpaka mara ya mwisho kumuuzia Steps, kwa tayari mimi nilikuwa tayari nimeshatoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Yes.
Na okay, lakini kwa sasa hivi kazi zinazokuja
Yeah. Atachukua noma kwa sababu hawezi kununua kazi yangu. Yes.
Na kazi yako hauiuzi kwa bei hizi ambazo tumezizoea.
Yeah, kabisa.
Nini ambacho unajivunia mpaka sasa hivi ambacho umekipata kupitia sanaa, japo hujajenga, lakini unajivunia nini?
Gari. Ndo na gari, nimeambulia gari tu.
Unaendesha gari gani?
Paso.
Eti Paso, umeiongea kinyonge.
Paso yani kinyonge utafanyaje ni paso. Yani kama ndo ningekuwa sijajenga afu na ile paso, alafu mtu angeniambia nichukue godoro nilale ndani ya gari, angekuwa amenitukana sana. Lakini basi tafanyaje, ndio hivyo hivyo, kwa sababu inapeleka watoto shule na nini basi.
Na unamwangalia nani katika sanaa kama mfano wako kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania ndio maana wanasema mimi sijui naringa.
Nyuma alikuwa Single Mtambalike nyuma. Saizi sijaona kumtizama kunipa changamoto tuweze kuondoka wote, tushike kasi na nguvu kabisa kabisa kabisa. Maneno haya yawaumize, basi tuweze kuangalia na kila mtu amwangalie mwenzie tuweze kufikia pale.
Na kwa nini umemtoa kwenye thamani ile ambayo ulimpa mwanzo huyo Single Mtambalike?
Yes. Sijui ilikuwa, sijui vitu vinakwenda vinaisha, yani simuoni tena yule, kuna kazi anafanya, yani tena hiyo hivyo. Amefahamu vizuri. Kazi akifanya kazi basi anakuwa yule yule.
Hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko, anakuwa yule yule, Single yule yule. Lakini wewe nikimwangalia Single kwenye Swaiba yule, unaona huyu jamaa huyu huyu Denzel Idris Elba huyu. Alafu tena akija kufanya tena sijui kivuli, unaona tena hapa nitafeli kufanya huyu tena role model wangu nitafeli. Ngoja tubadilishe upepo kama sina bongo.
Kwa hiyo hauna role model hapa Bongo. Role model wako wa nje ni nani?
Idris Elba.
Idris Elba, eh? Na okay. Una macho mazuri, ushawahi kuambiwa?
Hiyo naambiwa kila siku, afu naambia jamaa, hii nikipata ajali Mwenyezi Mungu aniepushie hivi nitakuwa sio mzuri tena au itakuwaje?
Vipi wasichana labda wanakusumbua na nini?
Hata ukipost Gabo macho yako tena tuheshimiane kidogo.
Vipi wasichana labda usumbufu na nini? Unaupata pata kwa sasa hivi ambapo watu wanakuangalia sana masebuleni kwao?
Hao wanaonitazama Singomu wengi wasumbufu, wana kero sana, wanasumbua. Hawa check me, check me, check, check me. Wanasumbua.
Na ishawahi kuteteresha chochote katika ndoa yako kwa hawa wasumbufu wasumbufu?
Yani hapana. Mimi niko imara sana, huu mwaka wa 8 nakwambia. Sema tu wao wasidhihaki mbaramwezi kwa mwanga wa kurunzi, wajaribu kuangalia huyo mtu anamwambia check me na nini, yani hivyo. Mimi nikipost saizi nikitoka hapa nitapost hii interview. Niko na Zamaradi labda hivyo, labda after interview na nini, nakupenda dadangu na hivyo. Utasikia maneno ya pale yani. Yani pale katika watu wote wale kwenye comment ya ukosi namba 3 4 ngapi.
Na okay.
Nasema hivyo ili waache, sio kama labda na jini yes.
Take one and action.
Kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwako na vile vile ni kitu gani ambacho ulitamani sana kuulizwa na hujawahi kuulizwa kwenye interview yoyote ile?
Da bwana, swali zuri, swali zuri sana, lakini sijui kwa sababu sikujipanga kusema, ila kitu ambacho watu wafahamu kutoka kwangu mimi. Kwanza lazima ilibidi wafahamu mimi ni nani. Mimi ni senpai, yani mwalimu wa karate. Hilo. Lakini kitu ambacho ningependa kuulizwa, okay, nategemea kufanya nini yani katika mabadiliko ya industry. Yes,
Unaweza ukanijibu.
nategemea kufanya mabadiliko makubwa sana. Na ifikie kila mtu aione thamani ya kile ambacho anakifanya. Sisi tumeanza kwa ugumu, lakini wanaokuja wajaize. So lazima eti kama ulianza kwa ugumu basi kila anayekuja apate ule ugumu. Tulianza hatulipwi, tukawa tunapewa 200,000, basi na atakayekuja naye alipwe 200,000. Hapana. Inawezekana sisi tutengeneze njia fulani atakayekuja aenjoy, kwa sababu wenye pesa duniani ukiacha wafanya biashara wanaofuata wenye taaluma zao, yani wasanii na vitu kama hivyo. Yes.
Na okay.
Yeah.
Ushawahi kuumia?
Yeah.
Unakumbuka nini katika maumivu yako ambao ulishawahi kuumia? Kitu ambacho hutakaa ukisahau, kwa sababu maumivu yapo kila siku, kwa sababu binadamu tunaenda tunakuwa na la jana linaweza likawa la leo likaja lingine, kesho maybe linaweza likaja lingine, Mungu anusuru. Lakini katika maumivu yote ambayo umeshapitia, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza sana ambacho hutakaa ukisahau?
Mimi labda nikianzia nyuma kidogo, nilikuwa na shuti na Tiko inaitwa Ndukio Cinema. Nikapigiwa simu dukani kwangu, sababu na kiduka cha Kitigo Pesa vile, wameingia watu. Nikaaga pale nikaondoka. Nilikuwa na pikipiki ya kwangu mwenyewe. Nikaondoka, kufika nilikofika, nikasovu nilivyosovu, nikalala. Kesho asubuhi wakati narudi location, nikapata ajali pale Kongowe. Hapa yani ana bonge nini ko, yani hapa yani ajali ile ya dunia ni so ya hivyo. Yani ajali hiyo nilipata alikufa mtu. Yani mimi sijakufa, ile pikipiki ilivyosota ilikompiga muuza karanga akafa.
Na okay.
Mimi sijafa yani. Kwa sijui kafara sijui vipi ndo sifahamu, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo nilipata maumivu sana pale, nilisikia kama ubaridi hivi. Kufika hospitali Ule mfupa kwa sababu yani kuenda ule mfupa kazi. Kwa ikibidi unyoshwe ule mfupa. Kunyoshwa mfupa lazima nivutwe niyasikie maumivu ambayo sijawahi kusikia ili ukae vizuri uwe kukikava. Kwa niliumia sana sana sana, na kwa ganzi inakopo haiwezekani kwa sababu baadaye itakuwa. Kwa hiyo ilibidi iwe live hiyo kitu. Lakini wakati mimi nimeumia hivyo, nimejipiga picha, nimetuma, bado natukanwa kama yani hivyo anaringa hajaja kumalizia sinema, yani hivyo unajua hivyo kabisa yani.
Yaani watu hawajui kwamba kuna ajali umepata.
Picha unaona. Lakini poa, mimi nikaona sio kesi. Nikaji nini hivyo. Kwa hiyo mguu kaanza kupona pona. Yani mguu mpaka kwa marehemu Adamu kuambiana nilikuwa naenda nachechemea hivi. Yani mguu ndo ulikuwa ndo unaunga.
Nakumbuka ulifunga kitu. Yeah.
Yes, ulikuwa ndo unaunga pale mguu. Lakini maumivu yale yalikuwa ya dunia. Yani maumivu ya dunia yamenyoka, standard yalikuwa yanachenga.
Na kitu gani ambacho kilishawahi kukufurahisha ambacho kilikuweka kwenye peak ya furaha ambayo hutakaa uisahau, the day ambayo you were happy kuliko kawaida?
Unajua da, ni unaweza kuona maajabu lakini ndivyo. Lakini watu wasifikirie vibaya. Mimi bwana, da, kumradhi au samahani, nilifika pale siku moja kwa Abraham Sepetu Mng'aro kwa Wema. Kakuta ndugu zangu wote wako pale. Alafu nimesha kufanya nao kazi na nini na nini na nini. Lakini unavyosalimia hivi, unavyosalimia watu wanachukulia hizi. Mwingine unajua, mwingine yani afu unaweza kuwa nakusalimia wewe hivi afu kuna wawili nyuma wanakuwa wanakusema lakini kwa kumsema mtu mwingine. Unajua kuna msemo, kuna design naweza mimi nikawa na wewe zama tumekaa kapita mtu chizi. Ah, wewe Zamaradi nawe unaenda wapi? Yani una design, unajua design ya.
Lakini tunakuwa tunamlenga yule.
Yes. Ah, ile mimi nikajisikia nikawa kama wabaridi hivi. Lakini akaja kiumbe wa watu maskini ya Mungu. Akaita Gabo, akanikumbatia hivi. Tayari nipa nguvu yani ni sijui nisemaje.
Na ni kiumbe wema.
Abraham Sepetu Mng'aro. Yani ile yani da. Unajua hiyo simuliki.
Kwa hiyo ulikuwa umesemwa yani pale pale kama watu wamekukebehi.
Ah, kama wakusema au kama vipi, lakini wakunipokea tu vizuri. Yes. Kama huyu naye katokea wapi, huyu imekuwaje kaje?
Na okay.
Sababu watu ambao wamepanga mambo yao wameenda sehemu, wewe haukuwepo, afu mnoya ukaja. Afu mimi kuja nilikuwa mimi nimeitwa na yeye. Yani mimi sio kama hivyo. Mfahamu? Alafu yani haikupo ile yani huyu naye vipi kaingia disco la Masai.
Okay, kwa kumalizia labda chochote ambacho unaweza ukaongea, ukawaambia fans wako, ukamwambia mtu ambaye anakuangalia sasa hivi na wapenzi wa kazi zako wote.
Yes.
Chochote kile.
Mimi cha yes.
Na hata ushauri kwa wasanii wenzio pia.
Kubwa tupendane, tushikane kama ukuta, kwa sababu umoja wachelewa kuvunjika inakuwa kazi sana. Watu wakisahau yaliyopita, alafu wakitizama pale ambapo wanakwenda, kuna uwezekano mkubwa sana wakapasua au wakafika. Kitu ambacho nawaambia wasanii wenzangu, sababu mapenzi ya kweli yanaleta ushindi wa kishindo. Lakini kwa wale ambao wasanii wachanga na nini wana haso na nini, wasikate tamaa. Yani hakuna kesho bila leo, lazima waiandae leo yao ili kesho iwe nzuri. Umefahamu vizuri. Na kitu kingine, watu ambao wanampenda Gabo wasijute kumpenda Gabo. Yani ni mtu ambaye najipanga kuwafanya wao wafurahi kila leo, kila leo wawe wanafurahi, yani wakajuta kunifahamu yani. Kwa hiyo niko pamoja nao, nawapenda sana. Tushikane, ndio hivyo, tuwe kama ukuta tuweze kufikia pale. Yes.
Na okay, mimi nafikiri umeshamsikia Gabo na yote ambayo ameweza kuyaongea tukiwa tunaelekea ukingoni mwa TakeOne kwa siku hii ya leo. Kila mtu ana kitu ambacho huenda kinazungumzwa kuhusiana na yeye na hakipendi, ama kinazungumzwa na si cha kweli, haijalishi ni nini. Kwa upande wako, pamoja na kwamba umeshazungumza kuhusiana na watu kusema kuringa, ukiachana na hiyo, kuna chochote ambacho unazushiwa ambacho si cha kweli, ambacho ukipendi na ungependa kukiclarify kwa watu?
Yes, mimi nazushiwa na ringa sana. Yaani iko hivyo, nazushiwa na ringa na ringa na ringa, lakini hichi kitu sio cha kweli kabisa. Kama naringa basi naringa kwa maslahi yangu mimi.
Na ukiachana na kuringa, hamna kingine chochote ambacho kimezushwa, maybe scandal, whatever?
Ya, kuna skendo tu ilikuwepo muda mrefu sana kwamba mimi natoka na Kajala na nini na nini, ni muda. Lakini nilikabili, nilivyoikabili ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho nazushiwa, namshukuru Mungu na naenda hivyo.
Umepewa mtoto mzuri vile unakataa, unaogopa ogopa.
Hapana, vitu hivyo kesho vinaweza vikaleta tafsiri tofauti.
Na okay.
Yeah.
Shukran sana kwako wewe, bila kumsahau Mihayo Junior Sayaru na wote ambao wameweza kufanikisha TakeOne kwa siku hii ya leo. Rema Samu, shukran sana kwako. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, shukran kwa Gabo ambaye ndio mgeni wetu kwa siku hii ya leo. Mpaka wiki ijayo muda na wakati kama huu, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata na endelea kuangalia CloudsTV TakeOne.
Take one and action.